Sitaki kuongea kingi. Tarehe 8 atakula mtu nyingi unajua. Afu wale washambuliaji pale mbele unajua, pale wakina Pacome, wakina Chama, wakina Ucho hawatosheki na goli moja mbili wale mzee. Ilikuwa hatuna sababu ya kumfunga Kaizer Chiefs goli 4. Sio, umeelewa? Lakini tulimshindilia 4 kwa sababu wale jamaa nafasi inayopatikana ndipo mtu anapowekwa. Na hii ikawe sumu. Mimi ninavyokuambia leo kwenye meza ya michezo ninawaambia mashabiki na wapenzi wa Simba pamoja na viongozi wao na makocha wamfikishie bwana, Yanga kwa jinsi ilivyo tunakutana tarehe 8, tusiweke watoto.
Ndio. Ehe.
Au kama watoto wanacheza waambiwe kabisa bwana, kaba mpira ukija ukikaba kaba kama vile hakuna mtu nyuma, kwa sababu wakikupita hawa watu, ukileta utoto akipita, bwana, tutaandika pale 30.
Mm. Eh. Eh.
Yaani nafasi zikipatikana 30, ukileta utoto mara 30 una goli 25 umepigwa. Ukileta nafasi za mistake zaidi ya 5 unapigwa 5 kweli.
Lakini hata Simba na wenyewe imefanya vizuri kwenye maandalizi yake kule nchini Misri. Michezo yote ambayo wamecheza wameshinda, wamepata matokeo.
Ninakwambia kimpira sasa, nakuchambulia.
Mm. Mm.
Simba kacheza na nani? Daraja gani? Kwenye season zote, na hiyo ndo formula season. Season zote nakwambia kwamba cheza na timu ambayo umeizidi kiwango, ili mradi wachezaji wako zile pattern unavyotengeneza 1 2 sijui hivi, zile formula zinazotengeneza, hawa wachezaji wadogo wasiwe wanaweza kuwa competition ya hawa watu wengine, akawapa ugumu ili zile password zako unazoziweka zikae. Lakini Yanga imepata faida kucheza na timu kubwa kiasi kwamba vile alivyokuwa anataka kuandaa, vile zile pattern unazotaka kuziweka zimebadilika. Tukikutana na timu ngumu ya aina hii hapa tunabidi tubadilishe gear. Ndio maana nikwambie kitu kimoja, mimi niliongea na watu wa karibu sana. Mimi niko na watu wa karibu sana pale Yanga. Wakaniambia kwamba Gamondi alivyokaa chini, alivyoona mechi ya kwanza na Augsburg, alivyomuingiza Duke Abuya kipindi cha pili, mpira ulibadilika. Akagundua okay, kumbe kuna Duke Abuya na Aziz Andabwile. Mkitaka mpira wa haraka nikiwaweka hawa watu napata spidi.
Mm.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Maana yake ni nini? Alikuwa na muhimili Gamondi, muhimili wake wa mchezo tokea mwaka jana, msimu ulioisha namaanisha.
Mm.
Akaja kaongezewa na Duke Abuya kitu fulani, ikabadilishwa.
Mm.
Sasa tungecheza na hawa JKT au Oljoro sijui nani, tusingepata hicho kitu. Tungecheza na waandishi wa habari, tusingepata hicho kitu. Lakini tumecheza na timu kubwa ambayo ina kila kitu. Wale jamaa, angalia siku ile mpira jinsi ulivyo. Wale jamaa walikuwa na uwezo kuchukua pasi na kwenda spidi. Kama uliona Boka alipata majeraha ya nyonga kwa sababu mpira ulikuwa unakwenda mbio sana ule.
Mm.
Mbio, afu ndo watu wametoka kwa mapumziko.
Ndio.
Wanaporudi miili ndio ichanganya, wakakutana na spidi kweli kweli.
Mm.
Lakini tulivyoingiza wale Andabwile na Duke Abuya, mpira ulibadilika, uliona? Watu wanaanza kupiga kelele, kwa nini unamtoa Aziz Ki? Lakini ile ngoma ilipobadilika pale mbele, wewe bwana acha mchezo bwana.
Mm.
Watu walikaa wenyewe, watu wa Simba walisema, kwa Yanga hii. Sasa hivi Yanga, nikwambie kitu kimoja. Yanga imefika kwenye renki ambayo ukitaka kutest timu yako iwe ya Afrika yoyote ile, ukitaka kuitest mpe Yanga, mwambie bwana Yanga, tunataka tucheze friend match. Sawa bwana. Hii friend match mimi naweka hapa mezani milioni 500. Alafu uone wa jamaa fungulie booster pale. Wale wewe Kaizer Chiefs alitulia, waweza na ile kombe Kaizer Chiefs alipendi.
Mm.
Kaizer Chiefs alitaka kile.
Wanalitaka.
Ilikuwaje sasa?
Lakini ndo wakachezea na Kaizer alimpiga Simba mabao 4.
Tena sio kuchezea tu. Nakwambia hivi, sio sasa sisi tumeenda kwenda lipia tiketi, tumeenda lipia makosa yao baba. Wale tumekwenda kuwalipia.
Watu wanahoji, wanasema kwamba Kaizer ile inayomfunga Simba mabao 4 ilikuwa nzuri kuliko hii ambayo imefungwa na Yanga goli 4.
Kuna mashabiki wengi wa siku ile wa South Africa walikuwa waliwaambia watu wa Kaizer Chiefs, sisi Mamelodi tumecheza na hawa bwana tukawafunga goli la kula, yani tulilazimisha tuwatoe, nyinyi mkatucheka.
Mm.
Haya, hao hapo mmekula 4. Watu wakaanza kushangilia jukwani. Washabiki wengi walishangilia ni Mamelodi wale. Walisema nyinyi mnatuona sisi kwamba sisi tumepigwa ngapi?
Eh.
Huyo hapo chukueni. Mmeona shughuli ilipo. Mpaka dakika 90 mpira unaona kama unaanza.
Mm.
Kaka, afu leo unaniambia tunamta tarehe 8 unaleta mtoto watoto. Mimi nawaambia ukweli, waambiwe watoto kwamba mnakwenda kucheza na watu matured enough.
Ndio. Mm. Kwa hiyo watoto wa Simba waambiwe kabisa.
Matured enough. Exactly.
Akina Okejepha wale akina Jean Charles waambiwe kabisa kwamba tarehe 8 wanaenda kucheza, wanakutana na Pacome pale ambaye umri umeenda, Chama pale umri umeenda, lakini wale ambao mnasema wazee ila ni watu wa kazi.
Bana, nakwambiaje?
Eh.
Wewe Pacome unasema mzee si nini, ila ni mtu wa kazi. Angalia Al Ahly.
Wanakaba kwa mpira, wanakaba kwa mfumo, wanakaba kwa njia. Lakini shughuli alikutana nayo yule jamaa. Leo unamwambia uko Jefa, mwambie bwana cheza cheza utani utani hapo, mrudishie kipa Ayubu hajafika, wewe jamaa akutazizi hapo. Akuletee utani. Yanga hana utani. Angalie kuanzia uongozi Yanga, hakuna hata mchezaji mtu mmoja mwenye utani utani. Si umeelewa? Angalia rais, hakuna mwenye utani. Angalia makamu wa rais, hakuna mtu mwenye utani. Angalia kamati na watu wote. Mpaka wazee wa Yanga blaza wako very serious mno. Mimi nakwambia hili tena hiyo wachukua watu wengi sana. Ile ninawasanulia hii.
Hadi wazee baraza.
Kuna sehemu nasikia kuna rino nasema za ndani, hii sio za ndani, hii za kuwasanua. Times FM nasema tunawasanua.
Ndio.
Mimi nawasanua watu mashabiki na watu sana sana wachezaji wa Simba na uongozi wao. Wapelekewe hii taarifa kwamba tunacheza na Yanga. Yanga ambayo wachezaji 90% wako matured enough. Wakipata nafasi hawatagi masiara masiara. Tulimuona mtu wa masiara masiara Mzize mwaka jana, uliona ile msimu ulioisha tucheza na Mamelodi. Kuna goli alikuwa anazikosa za wazi tu.
Yeah, one against one.
Si umeelewa? One against one anakosa za wazi tu. Sasa hivi tumwekea Dube pale mbele. Hizo nafasi zikipatikana Dube yupo pale. Sasa hivi Aziz Ki anarudi nyuma kidogo, kwenye box unakuta Dube, unamkuta sijui nani, afu Aziz Ki anateka kidogo hapa nyuma. Koseeni.
So shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana mwanachama wa Young Africans kwa kuweza kufika studio na kupiga story.